Bwana, leo tuko hapa na moja kati ya vijana wa mzee wetu Said Fella. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na changamoto ambazo anapitia babake. Bwana brother, mambo vipi?
Poa.
Bwana, pole sana bwana kwa matatizo.
Asante, tunashukuru Mungu. Yes.
Najua kwamba mnapitia wakati mgumu sana kama familia, lakini leo tumekuja huku kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu, kwa sababu Watanzania wengi sana wako na shauku ya kutaka kujua kwamba mzee anaendeleaje hali yake na chanzo cha haya maradhi yote yameanzia wapi. Hebu tuelezee kwa ufupi kidogo kwamba mzee ameanza kuumwa mwaka upi labda?
Mzee ameanza kuumwa muda mrefu, ingawa ugonjwa umeanza kuonekana mwaka huu ndio umepamba moto. Lakini mzee ameanza kuumwa kitambo. Tumehangaika sana hospitali Mwananyamala, tumepambana, lakini mpaka kufikia saizi yuko India. Kiukweli mambo bado ni magumu. Mambo bado ni magumu, lakini pia tunamshukuru sana Mungu ambaye amesimama kwa Mbosso. Mbosso anajituma kweli kweli, anatusaidia, tuko naye bega kwa bega. Tuko naye bega kwa bega. Ingawa kuna mabradha wengine kina Diamond, kina Juma Nature. Diamond alitusaidia kumpeleka baba India, lakini kina Juma Nature, kundi lote la TMK hususan alilosimamia mzee, hakuna hata mmoja aliyejitokeza kumsaidia mzee. Hakuna hata mmoja aliyejitokeza kabisa. Yani inafikia mahala hata sisi kama familia tukijitahidi labda kumpigia simu hata Juma Nature, simu zenyewe hashiki. Yani hatuelewi shida ni nini.
Naam, unasema kwamba unajua ukimzungumzia mzee Fela bwana ni mtu ambaye ni muasisi wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba yupo kwenye game tokea miaka ya 2003 huko. Unahisi kwamba kwa nini hawa wasanii wengine ambao wametoka nao zamani hawatoi support kwa kipindi hiki ambacho yeye anahitaji msaada?
Mi nafikiri mzee alichokifanya, wanasema tenda wema uende zako. Kwa hiyo yeye alishawasaidia, huwezi kumlazimisha mtu kukusaidia. Kama umemsaidia huwezi kumlazimisha mtu kukusaidia. Kwa alichokifanya mzee ni tenda wema akaenda zake. Kwa hiyo wao hawakumbuki fadhila. Na ndio maana mpaka sasa hivi tuna changamoto, lakini wao hawashiki simu zetu. Ila tunamshukuru Mbosso kwa kuwa ni mtu wa imani sana Mbosso. Ndio maana unaona tuko naye bega kwa bega sana. Yaani chochote kinachotokea muda wote anatupigia simu. Vipi wadogo zangu huko vipi? Yaani muda wote yuko na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mbosso. Mimi siwezi kumzungumzia vibaya Mbosso kabisa.
Naam, unahisi kwamba kwa nini Mbosso yeye amekuwa anajitoa zaidi? Maana ukizungumzia Mbosso unazungumzia watu wengi. Kwa sababu tunafahamu kwamba Mbosso sio yeye tu peke yake ndo amesaidiwa na MKUBWA Fella hususan katika kipindi chake yeye. Tunafahamu kwamba wapo wakina Beka Flavour, wako wakina Enoch Bella, si ndio? Na Aslay. Hawa vipi wao?
Unajua kama nilivyosema mwanzo, kila mtu na mawazo yake kichwani. Kila mtu na mawazo yake. Kwa hiyo kina Beka Flavour, kina Enoch Bella, kila mtu na anavyowaza mwenyewe, au kina Aslay, kila mtu anavyowaza. Lakini Mbosso yeye ameamua kujitoa kiupande wake, anajitoa kimasomaso. Lakini hao kina Beka Flavour sijui hali zao za kiuchumi, lakini mimi najua hela ndogo ndogo wanapata, wanaweza kutusaidia hata chochote kile, hata maji na nini, chochote kile wanaweza kutusaidia. Brother Aslay pia siwezi kumsema vibaya kwa sababu najua hapa kipindi cha nyuma amepitia wakati mgumu, ana hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo Aslay na siwezi kumzungumzia sana. Siwezi kumzungumzia sana.
Naam, umegusia issue ya Diamond. Umesema kwamba Diamond bwana aliwasaidieni kipindi cha kwenda India, si ndio?
Naam.
Sasa alivyoenda India, alivyorudi, kwanza mzee hali yake ilibadilika au bado akawa anazidi kuumwa?
Alivyoenda India akarudi, hali kidogo ilikuwa kama imetengamaa. Lakini kama unavyojua maradhi, wanasema maradhi yanaweza kuingia mara moja lakini kutoka ni ngumu. Hali yake ilitengamaa kidogo, lakini baadaye hali ikaamka tena. Kwa hiyo toka hali ilivyorudi, kiukweli kaka mkubwa Mondi hashiki simu. Hashiki simu na sijui nini alichomkosea mzee, hatuelewi. Yaani wote tu hatuelewi. Na
Kwa hiyo baada ya kutoka India ni kwamba Diamond baada ya hali tena mzee kubadilika, Diamond hajashika kabisa simu.
Simu tulimpigia, hususan mama alimpigia, lakini bro hajashika simu.
Hajashika simu, hatujui labda pengine ni pilika alizonazo. Kwa kweli hatujui, lakini ndio hivyo kama hivyo ashike simu. Ashike simu.
Sasa hili swala la Diamond kuto kushika simu, mzee Fella mwenyewe amelisikia kwamba kijana wake ashiki simu?
Kwa sababu utandawazi saizi uko juu, mimi nafikiri mzee ameshalisikia. Lakini sisi kama familia hatujaweza kumpa taarifa hizo kwamba ashiki simu, hapana, hatujaweza kumpa taarifa hizo. Lakini nafikiri ameshalisikia. Ameshalisikia.
Anasemaje mwenyewe labda hali yake baada ya kusikia kwamba kijana ambaye yeye amemsaidia mpaka kufika pale, na ukizingatia kwamba Diamond uwezo yuko nao na alikuwa ni meneja wake active kabisa yani. Maana Diamond tunajua kwamba ana meneja watatu, mmoja wapo ni baba yenu. Amelipokeaje hilo swala?
Unajua mzee sio mtu wa kuongea sana. Mzee nakumbuka hata tukiwa naye nyumbani ukimkwaza unaweza usijue kama amekwazika. Kwa hiyo mzee sio mtu wa maneno maneno mengi. Kwa hiyo hajaweza kusema chochote.
Bwana, kitu kingine ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi mitandaoni ni kwamba kuna yale maneno ambayo mzee wenu aliyasema kwamba alikuwa anapokea takribani milioni 46 hivi kwa mwezi akiwa kama moja kati ya mameneja pale Wasafi. Sasa watu wameshangaa kuona tena hivi karibuni mmeomba msaada bwana.
Kupokea fedha nyingi sio sababu ya kutoomba msaada. Ukiangalia mzee ni kioo cha wengi au kioo cha jamii. Naweza kutolea mfano kwa mheshimiwa huyu Profesa Jay. Sio kwamba alikuwa hana pesa lakini aliomba msaada. Kwa hiyo mimi nafikiri issue ya kuomba msaada unaweza tu kaomba kwa sababu ni kioo cha jamii, unafahamika na watu wengi na pia hela zina mwisho. Panapopungua lazima uombe msaada ili kulikava. Kwa hiyo sio issue mbaya kuomba msaada.
Naam, tokea muombe msaada kidogo kuna support mmeipata?
Kwa baadhi ya watu tu support tunazipata. Kwa baadhi ya watu wengine siwezi kuwataja lakini support tunazipata. Support tunazipata sana.
Na vipi kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya bi mkubwa wenu bwana? Tumeona kwamba amepeleka habari moja kwa moja mitandaoni. Umeona eh? Mzee ameumwa kwa muda mrefu, lakini hakukuwa na mtu ambaye alizungumza hizo issue mtandaoni. Lakini juzi bi mkubwa akaamua kuweka vitu bayana kwamba bwana, wasanii hawamsaidii mzee Fella kwa sababu yeye aliwasaidia na kwaje wao wanamtupa na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni hasira akapeleka mtandaoni au mlijadili kama familia mfanye hivyo?
Hapana, hatukuweza kujadili kama familia kwa sababu nafikiri mama alipandwa tu na hasira kuona watu waliowasaidia mzee alafu leo hii wameweka mikono nyuma. Hata kama ungekuwa ni wewe lazima ungereact. Kwa nafikiri mama alireact na ndio maana mpaka sasa hivi habari ziko mitandaoni mingi.
Na baada ya yale yaliyotokea, labda nyinyi kama familia mlikwazika na kile alichokifanya au mlichukulia tu ni bahati mbaya?
Mimi nafikiri hatuwezi kukuazika moja kwa moja kwa sababu tayari lishatokea. Hata ukikwazika haiwezi kukusaidia. Tayari limeshaenea mitandaoni. Kwa hiyo hatuwezi kusema chochote au tumlaumu mama. Hapana. Lishatokea, limetokea. Tunabaki tunasikiliza. Yes.
Na vipi kuhusiana na maneno mengine ambayo yameibuka? Kuna watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijadili hilo swala la mzee wenu kuumwa, na mmoja wapo ni Dudu Baya nadhani ni msanii naye pia wa muda mrefu, amekuwa akizungumza maneno ambayo kwa namna moja au nyingine watu wanasema kama vile ni kashfa, kumsema mzee kwamba alikuwa na tabia ambazo hazikuwa njema kwa wasanii, alikuwa anawaleta kati, yani anawapiga hela, anawadhulumu, hawapati mafao yao kama yanavyostahiki. Ili swala labda nyinyi kama familia mlivyoona Dudu Baya anazungumza mambo kama yale, mlipokeaje hizo habari?
Kwa kweli sisi kama familia kwanza zinatukwaza, lakini mimi kwa uelewa wangu navyomfahamu Dudu Baya, mimi nafikiri ni pombe zinamchanganya. Yule hana pesa, hana chochote nilofa, na nafikiri ametumia kama kiki ili arudi mjini. Ndio maana ameamua kumchafua mzee. Lakini kama kweli mzee alikuwa na vitendo hivyo, kwa nini iwe leo wakati wa ugonjwa wake na isiwe wakati mzima? Kwa hiyo Dudu Baya mimi nasema maneno yake ya kipuuzi watu wasimsikilize, watu wayapuuze. Tena wayapuuze, hayana msingi, ni pombe zinamsumbua, anashinda kila siku Bahari Beach kule, anakunywa pombe haeleweki.
Kwa hiyo apuuzwe kabisa, hizo taarifa sio za kweli. Naomba tu wananchi wampuuze, sizifuatilie habari zake.
Hizi habari ambazo amezizungumza Dudu Baya ni mmezisikia kwa mara ya kwanza kwa Dudu Baya tu au labda kuna mtu mwingine naye pia amesha kuzungumza vitu kama hivyo kuhusiana na mzee wenu?
Mimi kwa kweli sijasikia mahala popote kwa mtu yote zaidi ya huyu Dudu Baya. Mimi naweza kumuita kama mlevi. Tumezisikia kwa huyu mlevi basi, hatujasikia sehemu nyingine. Labda sasa waibuke watu wengine wanasema linaweza kutokea neno juu ya neno jingine. Labda yaibuke maneno mengine tena, lakini Dudu Baya apuuzwe, ni mlevi. Ni mlevi.
Labda kuna mmeamua kumpuuza au labda kuna maana watu wengi sana walikuwa wametoa kama maoni kwamba hiki alichokifanya Dudu Baya mnaweza mkamchukulia hatua za kisheria. Ni kwamba mlishawahi kufikiria hivyo au mmeamua tu kweli mpuuze kama unavyosema?
Mimi nafikiri hatuna sababu ya kumchukulia hatua za kisheria kwa sababu kwa mfano wewe mtu kama Dudu Baya unamchukulia hatua za kisheria ukamfunge labda. Unategemea mtu kama yule unamfunga kwa ajili ya nini? Hana chochote, hana lolote. Cha msingi tu unampeleka akafe. Kwa hiyo ni kumwacha aendelee na maisha yake. Hatuna sababu ya sisi ya kumchukulia hatua yoyote. Mungu ndo atakayemchukulia hatua, sisi sio Mungu. Kwa saizi sisi tunachoomba kwa Mungu ni kutusaidia tu mzee alikave hali yake rudi, basi maisha mengine yaendelee. Hatuna sababu ya kushughulika na mtu au maneno ya watu. Hatuna hiyo sababu ya kushughulika nayo. Yeah.
Mkiwa kama familia unasema kwamba Diamond bwana hapokei simu. Je, mzee akirudi katika afya yake kama zamani ataendelea kushiriki katika shughuli za pale WCB au kama familia mtamshauri aachane nao?
Sasa hapo tutakuwa tunaingilia masuala binafsi ya mzee. Sasa ni yeye sasa atajua afanye nini au vipi. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia sana kiundani. Kwa sababu nitakuwa naingilia uamuzi wa mzee. Siwezi kulizungumzia hilo. Yes.
Na vipi kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona kuhusiana na mzee wenu tokea alivyoanza kuumwa mpaka sasa hivi ameenda India, amerudi, sasa hivi tena kuna mchakato wa kumpeleka tena, ameenda tena India. Hebu tuambie bwana, ni kipi hasa ambacho kinamsumbua?
Kwa kweli issue ya ugonjwa hatuwezi kuiweka public, lakini ni uzee, ni malazi tu ya uzeeni hivyo. Yes.
Sawa sawa. Bwana, tokea bi mkubwa alivyotangaza zile habari, labda Diamond aliwapigia au amekaa kimya jumla?
Hajawahi kupiga simu. Hajawahi kupiga simu wala meseji wala chochote, kwa sababu kila issue inayotokea bi mkubwa huwa anatuita, tunakaa sehemu moja tunazungumza, lakini hakuna issue yoyote ambayo tumehusishwa kupitia Diamond au kitu chochote kutoka kwa Diamond, hatujahusishwa chochote.
Bwana, shukrani sana na pole sana kwa hali ngumu ambayo mnaipitia sasa hivi ya kumuuguza mzee.
Asante sana.